Katika juhudi za kuinua jamii na kurejesha matumaini miongoni mwa vijana wa ukanda wa Pwani, Wakfu wa Tandaza unaoongozwa na mbunge wa Matuga Mheshimiwa Kassim Tandaza umeandika historia kwa kuwezesha watu 300 kufunga ndoa kupitia mpango maalum wa kijamii. Hafla hii ya kipekee haikuwa tu sherehe ya ndoa, bali ni ishara ya uwekezaji wa moja kwa moja katika misingi ya familia, maadili na udhabiti wa jamii, hususan kwa vijana wanaotoka katika familia zisizo na uwezo.
Kwa hivyo ni jambo ambalo nalichukulia kwa umuhimu sana, na sio mimi peke yangu ambayo niko na hili jambo. Kuna mashehe ambao tumeshikana nao kuanzia mwanzo. Kuna foundation ambayo ina trustees wake, mimi nikiwa patron, ina chama, ina vice chama, ina deputy patron na members kutoka sehemu tofauti tofauti, sio kwamba ni watu wa Matuga. Mmoja wao akiwa ni Sheikh Abu Hamza hapa kutoka Mombasa, akiwa ni katika wale trustees. Na tuliona hili jambo kwa sababu si wengine tumezaliwa vijijini. Tumezaliwa katika hali ambayo tunajua labda baba na mama hawakuona kisheria vile ambavyo tunaizungumzia sasa, japo kuna masuala pia Chief Kadhi ameweza kutufahamisha zaidi. Na hali hii bado inaendelea. Tulipoanza mara ya kwanza tuliweza kuozesha ndoa 30, lakini muhimu ilikuwa ni ile ufahamikaji, litafanyika halitafanyika, na watu kuona kweli inawezekana. Lakini nishukuru ofisi ya Chief Kadhi wa Kenya kuanzia marhumu aliyekuwako kwamba alilipatia uso kwamba ni jambo ambalo linafanyika na lina haki uhalali ndani yake.
Ukanda wa Pwani kwa siku za hivi karibuni umekuwa ukitajwa sana katika vichwa vya habari, hasa kuhusiana na changamoto za utovu wa nidhamu, matumizi ya dawa za kulevya na ukosefu wa mwelekeo miongoni mwa vijana. Kupitia wakfu huu, viongozi wamechagua njia mbadala ya matumaini, uwajibikaji na kujenga familia kama msingi wa jamii imara. Mpango huu wa kufunga ndoa kwa pamoja umeelezwa kama njia ya kuwanusuru vijana wengi dhidi ya kupotea katika misukosuko ya maisha na badala yake kuwapa mwanzo mpya wenye heshima na dira ya maisha.
Nimekuozesha Mwaka Nduria Mazera kwa mahari mliosikizana. Sema naam.
Naam.
Nimekubali.
Naam, nimekubali Kumwoa.
Kumwoa. Taja jina lake Mwaka Nduria kwa mahari tulosikizana.
Mwaka Mazera kwa mahari tuliyosikizana.
Hivyo ndivyo na mimi nimekuozesha kwa hayo mahari. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa ja'ala bainakum barakallahu. Bro.
Tukio hili linajiri wiki chache baada ya Rais William Ruto kutoa wito kwa vijana waliofikisha umri wa miaka 35 kuoa na kuanzisha familia, akisisitiza umuhimu wa ndoa katika kuimarisha maadili na mshikamano wa kitaifa.
Those of you who are above the age of 25, get married. Get married. Wacha kuzunguka hapa. Unatoka kwa klabu hii, unaingia klabu hii, unatoka kwa klabu hii, unaenda hiyo ingine.
Lakini kilichogusa wengi zaidi katika hafla hii ni jinsi wakfu huo ulivyohakikisha hakuna aliyeachwa nyuma.
Takriban watu 300 leo wanaozeshwa hapa. Kwa hivyo linafanya ile gharama yako iwe chini kabisa au isiwe tena gharama, kwa sababu wewe waja na kanzu yako, waja na mke wako na wali. Na hapa kila kitu tunafanyiwa, services zote za kadhi and everything.
Nimefurahi kwa kufungishwa harusi yangu na Chief Kadhi. Nda kuingia kwa ndoa, nasikia raha kwa ndoa yangu. Naomba Mungu ndoa iwe ya heri.
Na kufungishwa ndoa na Chief Kadhi, kwanza nashukuru nimekuwa karibu na kiongozi wangu, mbunge wangu nilikuwa naye karibu. Tumesalimiana vizuri. Nashukuru kwa kuingia kwa ndoa sasa. Sasa hizi nimekuwa na mke wa halali.
Watu wenye ulemavu walipewa nafasi sawa kushiriki katika tukio hilo, wakithibitisha kuwa upendo, heshima na ndoa havibagui. Miongoni mwa visa vilivyoibua hisia kali ni cha mwanadada asiye na uwezo wa kuzungumza ambaye kwanza alisilimu kisha akafunga ndoa katika hafla hiyo hiyo.
Nimekuozesha Amina Florence Atieno Omondi kwa mahari mliosikizana.
Mahari ambaye ni ng'ombe mlima. Sema nimekubali
Ndamu nimekubali kumwoa Amina Florence Atieno Omondi kwa mahari hayo tuliyosikilizana.
kumoa Amina Florence Atieno kwa mahari haya.
Tukio hilo lilitazamwa na wengi kama la nadra na lenye ujumbe mzito wa imani, uvumilivu na matumaini mapya. Vilevile hafla hiyo ilishuhudia kisa kilichowashangaza wengi pale mzee mwenye umri wa miaka 89 alipofunga ndoa akipata kile kilichoelezwa na wengi kama barafu ya moyo wake.
Ni furaha tu, hakuna kitu kingine. Ni furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimekisubiria kwa muda na ni kitu nataka niki experience kinakuwaje.
Kisa hiki kilidhihirisha wazi kuwa mapenzi na ndoa havifungwi na umri, bali ni nia ya moyo wa dhati. Hafla hiyo ya kihistoria iliandaliwa katika Baraza Park, kaunti ya Kwale na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa na kaunti. Miongoni mwao ni waziri wa michezo Salim Mvurya, gavana wa Kwale Fatuma Achani pamoja na kaimu mkuu wa kadhi wa taifa la Kenya. Viongozi hao walipongeza mpango wa wakfu wa Tandaza wakisema ni mfano bora wa jinsi viongozi wanaweza kutumia nafasi zao kusaidia jamii moja kwa moja.
Hiyo ni historia. Kwa hivyo mimi tu sitakuwa na mengi sana, lakini nataka kuwapongeza sana kwa hatua ya leo.
Mheshimiwa mbunge ameamua kuja kusaidia ile hali. Ndugu zangu, mtu anashukuru. Pia tujifundishe kushukuru na kusifu kitu kizuri.
Kwa wanufaika, siku hiyo ilikuwa mwanzo wa maisha mapya, maisha ya ndoa, uwajibikaji na matumaini mapya ya kesho iliyo bora. Na mtazamaji, wanasema ndoa ni nusu ya dini, hivyo tufanye hima tuitimize. Na leo hapa katika kaunti ya Kwale hilo limeweza kudhihirika, kwani takriban zaidi ya nikaha 300 za pamoja zimeweza kufungishwa na hatimaye wanandoa wameenda nyumbani na vyeti vyao. Nikiripotia runinga ya Al Haajar TV kutoka eneo hili la Matuga, kaunti ya Kwale, mimi ni Abdurrahman Toya.